Kupata wokovu. Kwa maana mwanzo tumepata kutenda dhambi ambazo zimetutenga naye. Mbali na hayo, haimaanishi kana kwamba dhambi zimeisha. Kwa hiyo tutaona mfano mwingine kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8.
Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, "Twende nje shambani." Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye, akamuua. Neno la Mungu.
Kulingana na hilo somo ambalo tumelisoma, tunamuona Kaini na Habeli wanaenda bustanini, na kule Kaini anaamua kumua nduguye. Pale ambapo tukiona dhambi ya Kaini ilikuwa ni wivu, na ndiyo maana ikasababisha kumuua ndugu yake. Sisi katika maisha yetu tunapowaona majirani wanaendelea vizuri katika kuendelea katika familia zao, ndani ya biashara zao, sisi pia tunapatwa na ile shida ya wivu ndani mwetu katika maisha ya kiroho na kuanza kutafuta mbinu ya kuweza kuwafanya wale watu wasisonge mbele katika kufanya yale ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, katika maisha ya imani tunaweza pia tukaanza kutoa maneno ambayo si mazuri dhidi ya mtu mmoja tukimuona anaendelea vizuri katika maisha yake ya kiroho kwa kumfuata Mwenyezi Mungu. Dhambi haikuwa ya Adamu na Eva, Kaini peke yao, bali pia tuendelee kuona mfano mwingine kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 na pia sura ya 7 mstari wa kwanza na mstari wa 23.
Mwenyezi Mungu alipoona wingi wa uovu wa binadamu duniani na kwamba kila analokusudia binadamu moyoni mwake ni uovu daima, Mwenyezi Mungu akamwambia Noa, "Ingia ndani ya safina wewe pamoja na jamaa yako yote, kwa maana kati ya watu wote wanaoishi nyakati hizi zako nimekuona wewe peke yako kuwa mwadilifu mbele yangu." Mungu akaangamiza kila kiumbe kilichokuwa hai duniani, binadamu, wanyama, viumbe vitambaavyo na ndege wa angani. Vyote viliangamizwa duniani. Noa tu ndiye aliyesalimika na wale waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Neno la Bwana.
Katika masomo haya tunaona jinsi uovu uliendelea ulimwenguni. Mwenyezi Mungu akamwambia Noa aingie katika safina pamoja na jamaa yake. Kwa maana gani? Yeye alikuwa mwadilifu na kwa njia yake familia yake ikaokolewa. Vivyo hivyo sisi kama katika maisha yetu mmoja wetu ni mwadilifu, anaweza akaokoa familia yake. Tukiangalia mara kwa mara, labda kwa familia kuna mtu ambaye amezidiwa na uovu fulani, ingawaje akibadilisha maisha yake, anaweza akamsaidia mtu mwingine ndani ya familia au familia nzima kuishi katika uadilifu. Wakristo wapenzi, tumeona somo letu jinsi limetuelezea namna gani Mwenyezi Mungu ametuumba kwa upendo, kwa mfano na sura yake. Lakini tukaona vile vile jinsi gani mwanadamu ameweza kujitenga mbali na Mwenyezi Mungu, pale ambapo ilikuwa ni kwa sababu ya kutomtii Mwenyezi Mungu, kutokuweza kufanya yale ambayo ameagizwa na Mwenyezi Mungu, vile vile kutomwamini. Tumeona pia kuhusu wivu. Mbali na hayo, tumeona matokeo ya dhambi, uadui, kutoweza kufanya kazi ambayo ni rahisi, kazi imekuwa ngumu. Tukaona namna gani imekuwa hakuna kuweza kushirikiana mambo mengi. Vile vile katika maisha yetu tunaweza kuyaangalia tumeishi namna gani. Bali na hayo, tuone Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na anatualika sisi kama wanadamu kuweza kumrudia kwa njia moja au jingine, pale ambapo kuna njia maalum kuomba msamaha. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia kumrudia yeye. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Mungu Baba Mwenyezi, twakuomba uweze kutusaidia kurudia wewe, kuweza kutii mapenzi yako, kuweza kufanya yale ambayo yanakupendeza katika maisha yetu, ili wewe mwenyewe uweze kutuneemesha na neema zako kuishi mapenzi yako. E Bwana, twakuomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asanteni kwa kuwa pamoja nasi kwa kipindi Bwana Akituita. Na kumbuka, yule ambaye amemfahamu Mungu hawezi kukaa kimya. Bye.
Bwana akituita tutaitika hima, tupate kueneza ufalme wa upendo. Chini ya vivuli tuwe mwanga milele, kwani mimi ni mwenye mkate wa neno. Bwana akituita tutaitika hima, tupate kueneza ufalme wa upendo. Chini ya vivuli tuwe mwanga milele, kwani mimi ni mwenye mkate wa neno. Akituita ni kwa ajili ya kushiriki heri ya utumishi, tuwaonyeshe wote upendo, tuondoe vizuizi vya mwendo. Dunia hii inadanganya mno, yaweka binafsi, yaweka uchoyo. Tuache anasa na pia uvivu, tufanye utume kwa Kristo.